Mbegu za asili. Hatutaki kupoteza mbegu zetu za asili Tanzania. Kwa hiyo tuna benki ambayo tumetunza hivyo vinasaba za hizo mbegu. Ina maana muda sio mrefu tunaweza tukaanza kuzalisha mbegu zetu za asili badala ya kutumia hizi mbegu za kutoka nje ya nchi, kwa sababu tukifanya mchezo siku ya siku tunaweza kujikuta hatuna tena mbegu za asili. Kwa hiyo tuna mahindi ya rangi tofauti tofauti, kuna mahindi meusi, ya njano, mekundu, unaona. Kwa hiyo nafikiri baadaye mamlaka itajiongeza kidogo kwa kuzalisha hizo mbegu za asili ili wananchi wasizipoteze mbegu zao za asili na kuendelea kutumikia tu hizi mbegu za kutoka nje ya nchi. Wito wangu ni kwamba wakulima, usipende kuingiza kitu chochote kutoka nje ya nchi bila kukaguliwa. Siku ya siku tutakuja kupoteza kila kitu cha kwetu hapa, kwa sababu sasa hivi kwa kuingiza hizo mbegu za ajabu ajabu kutoka nje tumeshaleta ugonjwa unaoitwa BBT, BBTV, unaona. Huo sasa utamaliza migomba yetu yote tusipokuwa makini. Kwa hiyo tunajitahidi kunusuru migomba mingine kwa kukagua na kufanya survey katika mashamba mengi ya wakulima. Tukikuta kuna dalili ya ugonjwa huo, tunamshauri mkulima ang'oe na kuchoma haraka sana ili wa ugonjwa usije ukasambaa. Kwa hiyo nitoe wito kwa wakulima wengi, pita njia sahihi ambazo zina wakaguzi wetu, watakagua na itakuwa ni faida kwa serikali na nchi kwa ujumla, kuliko kuingiza kwa njia za panya. Tunaingiza hasara ya wadudu, magonjwa na shida zingine kama hizo. Hatupendi kuwa na vitu vibovu. Kwa hiyo tuingize vitu salama kwa kupita njia salama, tutaokoa taifa letu na uchumi kwa ujumla.